Kwa hiyo watu wakawa wanamfuata, bwana, sisi tunataka tufundishe bwana uchawi bwana. Akamwambia msijali, subirini siku mvua ikinyesha njoeni nitawafundisha. Kwa hiyo jamaa akawa anasubiri mvua ikinyesha, wanakimbia, bwana mzee vipi? Anaambia subiri bwana, hii sio mvua, subiri mvua inyeshe. Kwa siku majirani akawa wanagombana, akawapigia simu wenyewe, bwana njoeni leo ndio mvua inanyesha na niwafundishe jinsi ya kuanga.
Mm.
Kwa hiyo fika pale kweli, unajua watu wagombana, tutakuonyesha wewe autoboi kesho. Kwa akafundisha jinsi ya kumuua mtu nini, wakatoka. Na yule jamaa kweli kesho akafa, afu mkosi wote ukaenda kwa yule ambaye amesema kesho utaboi. Ina maana gani? Ina maana kuna watu pia wanasubiri tuseme matatizo. Ikitokea sema matatizo ndo wapenyesha ajenda zao. Kwa mfano, baada ya kutokea hili swala la mimi na aliyekuwa mpenzi wangu kutofautiana, kuna watu wakawa wanachukua kama for granted.
Mm. Penyewe
Kwa mfano juzi hapa zilivuja picha ambazo zinaonyesha watu wameziedit, yani zinafanana kama Kajala na mtoto wake.
Mm.
Lakini nimeona kuna watu wakaziposti kuzipublish, maana yake nini pale wanatengeneza mazingira yaonekane mimi ndo nimefanya.
Revenge.
Alafu nakumbuka nikiwa mnafiki, niambie, unipigie simu DC ukaniuliza picha vipi, nikakujibuje?
Umefanya.
Ukaniambia bwana huyo sio yeye. Ulikuwa wa kwanza kumpigia, nikamwambia hii picha ni yeye.
Nikamwambia no. Nikamwambia no, nikamwambia no, huyu sio Kajala because I know Kajala. Lakini watu wana take it for granted kwa sababu watu walipost familia nzima ili ionekane mimi ni mbaya.
Mm.
Lakini mwisho wa siku mimi naamini inshallah bwana, kama nimefanya, kama sijafanya, Mungu anajua. Mahusiano yote kama ulivyosema kwamba mkishashibana, kuachana ni kitu kigumu sana. Lakini naamini kila kinachotokea Mwenyezi Mungu anapanga. Unaweza kuwa na mzazi wako unampenda na unamtegemea, lakini kwa mapenzi yake akamchukua.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kila kitu kinakuja kwa sababu, lakini kila mahusiano ambayo unapitia unajifunza kitu kwamba okay, kumbe ikitokea next time nataka nifanye hivi, react hivi and all that.
Mm.
Kwa hiyo mimi naamini upande wangu nimejifunza.
Mm.
So hiyo dawa inakuwa ni siri ya mtu ndani. Naweza kukwambia bwana, mbona baridi tu mimi leo.
Inatusaidia.
Kumbe mtu
Fresh, unasema
Kumbe moyo
anaumia ndani kwa ndani.
baridi.
unateketea.
Anaweza kukwambia mimi naumia sana, kumbe mwenzako naye ana afadhali. Nimetoa mzigo, huwezi jua. Umeona mimi kwa upande wangu siwezi nikasema hadharani kwamba kitu gani nimepitia au imekuwaje.
Wewe kwa upande wako
Kwa sababu nikisema kwamba baridi tu, kumbe kila mtu atasema kwamba kumbe ulikuwa mnafiki.
umepitia
Ulikuwa unipendi.
sawa.
Nikisema kwamba naumia, maskini anampenda bado. Ushaelewa? Kwa hiyo ibaki tu kuwa siri yangu maoni, hivyo na maisha yaendelee.
Eh.
Maswali yako kila mtu ana nafasi yake. Nilipoachana na Sara hakukuwa na scandals ambazo zimetokea wakati mahusiano yangu na yake yanaisha. Kulikuwa na vitu vingi sana ambavyo kwa binadamu hata kisanaa, yani kibinadamu tu mimi ni msanii, unahofia da au kali yangu ndio inaenda kufa, kwa sababu kuna vitu vingi ambavyo ni naweza nikasema ni vya ajabu ambavyo siwezi kuvizoea. Lakini kama ulivyosema kwamba kila safari unajifunza na kujifunza kupokea na kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumove on. Kwa hiyo hakukuwa na ugumu sana wakati tunatengana na Sara, lakini kwa Kay kulikuwa na ugumu sana kwa upande wangu, lakini pia hata kwa upande wake pia nilikuwa nafikiria kwamba okay, chochote kitakachotokea kwa upande wao tuonekana kama mimi nime revenge, yani nilikuwa nawaza vitu vingi.
Sana.
Unaona, kwa sababu mimi since day one nilipokea na nikasamehe pale pale, nikasema Mwenyezi Mungu ameamua kunipitisha hapa.
Mm.
Nakumbuka siku wakati nilipotokea, Mwijaku alinipigia simu, nilikuwa niko Moshi ndo na shoot video ya Attitude. Huwa hakuamini mimi namuonyesha niko on set. Hakuamini yani.
Mm.
Ushaelewa?
Mm.
Hakuamini niko on set. Kwa hiyo nilipokea, nashukuru Mwenyezi Mungu alinipa moyo wa ujasiri nikapokea na hivyo, na siku explain popote, na sitotaka ku explain kwamba sio ilikuwaje ikawa hivi ikawa hivi, no, hapana, kwa sababu mimi na haiba hiyo ya kutokuelezea elezea sana mambo.
Mm.
Mpaka hapa naelezea tu swala la kesi, basi ujue nimekuheshimu sana, nimeheshimu Watanzania wote.
Una
Nimeamua kuliweka hilo clear ili mtu ajue, kwa sababu kama nilivyosema kuna watu they take it for granted. Yaani kikitokea chochote mtu anakuwa,
anajiunganisha.
Na wengi wako hivyo.
yani mtu anakwambia au itakuwa ni Harmonize nini, ajue kabisa kwamba like mean like ni watu ambao wanaheshimu, tumespend muda mzuri, tumespend kipindi kifupi.
Sawa.
Kutengeneza tu muziki wa Tanzania kwa maoni yangu mimi ni ubinafsi, lakini pia ni kujifungia sisi wenyewe chumbani. This is African culture, we have to celebrate all of them. South Africa ni Afrika tu hapa, ni culture yetu. Nigeria ni Afrika tu hapa, ni culture yetu. So sio kitu kibaya kutengeneza muziki wa Bongo Flava, lakini pia kutengeneza culture ya mwenzio sio kitu kibaya pia kujivunia, kwa sababu wote ni Afrika. Kwa hiyo kama unaweza kutengeneza nyimbo yenye mahadhi ya ki Kenya Gengetone, tengeneza, kwa sababu it's a music, ni muziki watu wanapenda kusikiliza. Kwa mfano, zilikuwa zikipigwa zile nyimbo za South Africa za kimapiano, ukienda hapo si maklabu kwa wapi, watu wana dance, wana dance fresh. Lakini ukitengeneza mapiano ukaweka lyrics za Kiswahili, na maana unawarahisishia, wana dance na wanaimba.
Yeah.
So it's like Mimi kwenye albamu yangu kuna collection ya kila aina ya muziki. Nimefanya masingeli, nimefanya sui bongo flava, nimefanya reggae, nimefanya afropop, nimefanya mapiano, kila aina ya muziki. Yeah. Kwa kuwa mimi nishakuelezea hapa, tusubiri zamu yake aelezee, lakini pia mimi sipendi kuelezea vitu ambavyo vimepitaga. Kwa sababu kuna vingi vinakuja au vipo.
Basi tuzungumzie vinavyokuja. Kwa hiyo sasa Kajala hayupo.
Vinavyokuja. Tunarudi pale pale.
Kajala kweli kwa sababu wanajua huwezi kubaki mwenyewe na wewe ni kipenzi cha Watanzania kiukweli.
Hayupo. Tunaenda mbele sasa. Tunaenda mbele sasa.
Unasema na watu kuna mtu yupo Sitindi, yupo Kazuramimba Kigoma, anamwangalia Harmonize, nataka niwe kama Harmonize. Uongo kweli? Wapo wengi sana. Sasa hivi wanataka kujua mahusiano yako. Wewe mtoto wa kiume, mzima. Mahusiano yako sasa hivi yapo kwa nani? Ndani ya nchi au nje ya nchi? Kwa sababu usinidanganye ukae mwenyewe. Haiwezekani kwa sababu wewe ni rijali.
Jamani, Mwijaku, punguza uji usonge ugali.
Nachoweza kusema ni kwamba kama ulivyosema, sawa. Kama ulivyosema kwamba mwanaume yote rijali lazima atakuwa na mahusiano, lakini inasikitika kusema kwamba mahusiano yangu yote ambayo atakayefuata sitoweka public, kwa sababu kuna vitu nimevipitia vimenifanya nione
Umetisha sana.
Msikize ujumbe wa Gea.
kabisa kwamba haina sababu, haina haja.
Haina haja. Kweli utatisha sana mdogo wangu.
Yeah.
Nisikize mimi dada yako.
Msikize Gea.
Ah.
Ngoja karibu.
Kwa hiyo like I just want to be better man.
Ujumbe wa Gea muhimu.
Nataka tu niwe na mwanamke ambaye nitakayempenda mzuri, tuwe na familia, tuwe watu wa wana, tuishi maisha tu ya kawaida and kufanya investments.
Mm.
Sasa kuwa maskini, nataka niwe tajiri zaidi.
Mm.
Kwa yeah, that's it. Hiyo itakuja itokee. Kama nimeweza kuwafundisha watu kwamba bana, kumbe watu mkipendana couple inakuwa hivi, mnapiga picha. Nataka niwafundishe watu pia unaweza kuwa na mahusiano na yakawa private.
Mnaenda Zanzibar. Mm. Na ukaenjoy tu.
Kwa sasa upo single.
Enjoy.
Kwa sasa upo single.
And I'm ready to mingle.
Lebo ya Konde Gang, lebo ya Konde Gang. Tumeona sasa hivi Ibra anafanya vizuri, lakini pia tumemwona Angela anafanya vizuri, lakini mbali na hapo Kili naye amekuja anafanya vizuri.
Angela Country boy.
Kuna uwezekano wa kuanza kuwaachia, mfano kama Ibra, naona Ibra, kuna uwezekano wa Ibra Kili kuwaachia sasa wao waweze yani kujitegemea wenyewe au waendelee kubaki Konde Gang, kwa sababu naona tena wameshakuwa wakubwa, wanaweza kujimanage kama hivyo, wanafanya makolabo wenyewe na wanasimama. Mimi sikutegemea mtu kama Ibra atafanya kolabo itakuwa kubwa across the world. Lakini bado yupo chini yako. Je, tutegemee kuachia ili ulete wengine sasa?
Nadhani haya ni maamuzi yao wenyewe, watakavyoona kwamba sasa hivi bwana it's better tuko strong.
Mm. Tutoke.
Sasa wakiona hivi wanajitegemea sasa hivi mshakuwa wakubwa, ndio kama nawafukuza. Nadhani ni kumtegemea tu Mungu na kuwa positive tu. Ibra ni kati ya wasanii ambao wamepitia changamoto sana wakati anatoka. YouTube channel yake ikawa inazingua sana. Umeona mara nyimbo mara imefutwa, sio hivi na hivi. Mimi kama mdogo wangu, mimi siwezi kukufanya kwa star, Watanzania watakufanya kwa star. Mimi nitakachofanya kwa shilingi ndogo nitakayokuwa nayo, ukiniambia kushoot video, nitakwambia shoot video mdogo wangu, hapa fanya hivi, vaa hivi, rekebisha hivi nyimbo, zungumza hivi na watu, kuwa humble, kuwa calm hivyo. Watanzania wenyewe wanasema kabisa kwamba Ibra okay, tumekupokea. Sasa hivi Ibra huyu hapa.
Yupo vizuri.
Angela pale juzi tu, sasa hivi hapa. Kwa hiyo ni kumtanguliza Mungu mbele na kuwa calm ndio kitu pekee ambacho.